Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri mno hasa kwa upande wa ulinzi, yani backline kule ya Young Africans inadhibitiwa mno na Ibrahim Bacca. Hili nalolizungumza halipingiki kwa watu wengi, na tunajua Ibrahim Bacca ni miongoni mwa watu muhimu mno hasa kwa timu ya Young Africans. Upande wa mabeki tunajua wapo wengi, lakini Ibrahim Bacca ana nafasi yake kubwa mno kwa pale Young Africans. Kwenye mchezo uliopita tuliweza kushuhudia kadi nyekundu ambayo Bacca aliweza kuipata na iliweza kuwaumiza na wengi waliweza kupagawa kwa kutokana namna ambavyo Ibrahim Bacca umuhimu wake pale kwenye safu ya ulinzi kule nyuma. Hiki huenda kikafanya pia wanashabiki wa Yanga kuweza kupaniki mno, lakini pia hata siku ile ya mechi ya Azam jinsi ambavyo ilivyokuwa iliwavunja na kuwakata maini mashabiki wa upande wa Young Africans baada tu ya Bacca kuweza kula red card. Sasa lawama pamoja na maneno yalikuwa ni mengi sana. Ibrahim Bacca ameingia live kwenye kurasa yake Instagram siku ya jana na kuweza kuwaomba radhi na msamaha mashabiki wa timu ya Yanga, kwani yeye mwenyewe ana mapenzi ya dhati kama unavyojua na klabu yake ya Yanga, na ndio maana siku zote amekuwa akijituma mno kuhakikisha kwamba haruhusu nafasi kwa timu pinzani kuweza kupenyeza magoli kwa upande wa timu yao ya Yanga. Na sababu hii tosha ni sababu ambayo hata mashabiki wanaielewa, kwa sababu Bacca anapokuwa uwanjani akipambana huwa anapambana kweli. Sasa hii imeweza kusapotiwa na Haji Sunday Manara kwa kudai kwamba mkono akiunya mtoto haukatwi, unaoshwa, tunaendelea nao na maisha na biashara nyingine. Ukikatwa bwana, hayo ni madhara makubwa tena. Sasa yeye pia amezungumza na kudai kwamba watu wamsamehe tu Ibrahim Bacca, yeye kwani ni binadamu naye pia kukosea kupo, kila mmoja anakuwa na namna yake ya kukosea. Sasa hayo ndio ambayo yanajiri leo. Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii ili iweze kufikia wadau mbalimbali, nao pia wapate kuona jinsi ambavyo michezo inaendelea na watalizungumziaje swala hili la Ibrahim Bacca kuweza kupata ile kadi na madhara yake ni yapi na hata kipi kitakachoendelea zaidi.